Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani zetu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika tena katika kipindi chetu Fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu katika haya masiku kwa kufanya madhambi. Miongoni mwa sampuli ya kufanya madhambi ama miongoni mwa madhambi ni uququl walidaini, ni kutowasikiliza, ni kutowaheshimu, ni kutowaangalia, ni kutowasimamia wazazi wawili, ni kuwatukana wazazi wawili, ni kuwavunjia heshima wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia mimi na amekupatia wewe wazazi. Hawa wazazi wanafaa waheshimiwe, hawa wazazi wanafaa waangaliwe, hawa wazazi wanafaa wasimamiwe. Ni wangapi wetu ambao kwamba wana wazazi lakini hawawasimamii? Ni wangapi wetu ambao kwamba wameruzukiwa na wazazi lakini hawawaangalii vizuri? Ni wangapi wetu wana wazazi lakini hawawaheshimu wazazi wao? Leo mambo yamebadilika. Wazazi wanatuogopa sisi badala ya sisi tuwaogope wazazi. Wanaogopa shari yetu, wanaogopa sisi tunaweza kuwafanya kitu cha kuwadhuru hawa wazazi wetu. Mambo yamebadilika siku hizi. Sisi watoto tumekuwa hatuna tena adabu na wazazi wetu, tumekuwa hatuna tena heshima na wazazi wetu, tumekuwa hatuwasimamii tena wazazi wetu. Alafu twatarajia kufaulu, alafu twatarajia kuingia peponi, alafu twatarajia msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaupata vipi? Pepo ya Mola itapatikana vipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja katika hadithi yake maarufu alipanda kwenye mimbar akasema amin, amin, amin. Alipopanda kwenye mimbar, aliposema amin, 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 masahaba wakashangaa kwa sababu si kaida ya mtume hiyo sallallahu alayhi wasallam. Hawakuzoea kumwona mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya hivyo. Wakamuuliza, ya Rasulullah, leo tulikuona ukipanda juu ya mimbar ulisema amin, amin, amin mara tatu, za nini? Ama kuna jambo gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, pale alikuja Jibril alayhi salam akaomba dua na mimi nikaitikia amin, amin, amin. Jibril alipokuja akaomba dua aina tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin mara tatu. Dua ya kwanza, raghima anfun man adraka ramadhana falam yughfar lah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amin. Angamie yule ambaye kwamba ataupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehewe madhambi yake.
Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Vipi wewe unaingililiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na hausamehewi madhambi yako? Vipi umeingililiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo kwamba swala ya sunna ni kama swala ya faradhi, na swala ya faradhi inalipwa maradufu. Ndani kuna salatu tarawehe, ndani kuna salatu qiyami laili, ndani kuna kila aina ya khairat. Inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradhu lah. Kuna kila aina ya mazawadi ndani ya Ramadhani. Milango ya pepo iko wazi, milango ya moto imefungwa. Vipi na wewe usisamehewe? Vipi na mimi nisisamehewe? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitikia amin. Raghima anfun man adraka ramadhana falam yughfar lah. Mtume akasema amin. Ya pili, raghima anfun man adraka walidayhi au wahidan minhuma falam yadkhulu aljanna. Aangamie mwana wa kuangamia, apate khasara mwana wa kupata khasara. Man adraka walidayhi, yule atakayewapata wazazi wake wawili, au wahidan minhuma, ama mmoja wao, alafu wasiwe ni sababu yake kuingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amin. Bimaana mzazi ni wasilatun ila aljanna, mzazi ni ngazi ya kwenda zako peponi, mzazi ni ngazi ya kuingia peponi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya kwamba Jibril alipokuja akaomba ya kwamba aangamie yule atakayewapata wazazi wake wawili na yeye yuko hai, aweza kuwasimamia, aweza kuwaangalia, aweza kuwaheshimu, aweza kuwafanyia kila aina ya mema, kisha asiwafanyie. Ama amebakia na mzazi mmoja, tuseme una miaka 20, una miaka 25, una miaka 30, umeketi na wazazi wako, alafu wazazi wako wafariki, wewe usipate radhi zao, usipate radhi za mamako, usipate radhi za babako, ama usipate radhi za wote wawili, itakuwa wewe umeangamia. Hawa ni mlango wa pepo yako. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya miguu ya mama zetu. Tuwatumikieni mama zetu, tuwasimamieni mama zetu, tuwaangalieni wazazi wetu. Leo mzazi, mke anathaminiwa kuliko mzazi, mke anathaminiwa kuliko mzazi. Mamako ameishi na wewe, mamako amekulea, mamako amekusimamia. Leo umeoa, mamako amekuwa mbaya, babako amekuwa mbaya, babako ataka kukuvunjia ndoa yako, mamako ataka kukuvunjia ndoa yako. Hatusemi hakuna, kwa ziko isolated cases, mama hubadilika, lakini ghalibiyatul amri, mamako ndiye mtu peke yake anayekutakia kheri. Mamako ndiye mtu peke yake anayekutakia kheri biduni maslahatin, bila ya maslahi yoyote. Yatosha ya kwamba amekubeba katika tumbo lake tisu ashhurin, miezi mitisa, akakulea, wamtapikia, wamkojolea, wamharia, wamuamsha usiku, usiku halali, miaka mitatu, akunyonyesha, ja tabu juu ya tabu, alipokubeba ni tabu, alipokuzaa ni tabu, na anapokulea ni tabu. Alafu ati leo huyu huyu mama awe na kisasi na wewe, huyu huyu mama awe hakupendi wewe, huyu huyu mama awe ana uhasidi na wewe. Mwangalie mke wako, mwangalie mke wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam dua kama hiyo akasema amin. Kwa hivyo ikhwatal imani wal islam, mama zetu wako hai alhamdulillah, baba zetu wako hai alhamdulillah, tuwafanyie wema, tuwaheshimu, tuwe chini ya maguu yao, Chochote wanachotaka tuwapatie, chochote wanachotaka tufanye juu chini wapate, tufanye juu chini wapate. Mwanzo ni yeye mama. Mke unaweza kumwacha, divorce, katoa talaka mke, mama unaweza kumpiga talaka? Huwezi. Hauwezi kumpatia mamako talaka, haiwezekaniki kabisa. Kwa hivyo mamako yuko na wewe sako kwa bako ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Mamako ni mamako. Mke wako unaweza kumwacha awe si mke wako tena. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amin, raghima anfun man adraka walidayhi au wahidan minhuma falam yadkhulu aljanna, aangamie mwana kuangamia yule atakaowapata wazazi wake wawili ama mmoja wao kisha asiingie peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amin. Dua ya mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoitikia, raghima anfun man dhukirta indahu falam yusalli alayka, aangamie mwana wa kuangamia yule wewe utakapotajwa mbele yake na asikuswalie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Amin. Kwa hivyo pindi unaposikia sallu ala nabi, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia jina Muhammad, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uwe mdomo wako saa zote ni ratban bisalati ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-imani wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'anul Karim, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa'budullaha, na mumuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili uwafanyie ihsani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada, akatwambia msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili tuwafanyie ihsani. Al-ihsanu huwa al-ada'u bima fawqa al-mafrudhi laka. Ukisikia wabil walidaini ihsana, hapa ihsana inamaanisha huwa al-ada'u bima fawqa al-mafrudhi laka, ni kutekeleza zaidi ya lazima, yale mambo ya lazima ambayo kwamba unafaa umfanyie mamako ama umfanyie mzazi wako ama umfanyie babako. Wabilwalidaini ihsana ni kumfanyia zaidi ya hapo, ni kumtekelezea zaidi ya hapo. Ni wangapi wetu wanafanya ihsani kwa wazazi wao? Ni wangapi wetu wanawafanyia haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili uwafanyie ihsani. Ni nani? Ni nani anatekeleza zaidi ya wajibu wake juu ya wazazi wake? Ni watu wachache. Kama tulivyotangulia kusema, kila mmoja leo anatangulia kuangalia wake zake, anatangulia kuangalia watoto wake, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anawaangalia wazazi wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiliwa na mmoja wa masahaba wake, anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam yasta'dhinuhu fil jihad, ataka kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ahayyun walidaka, je, wazazi wako wako hai? Yule sahaba akajibu naam, ndiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fafihima fajahid, juu yao wawili hao wazazi wako pigana jihadi. Juu ya hao wazazi wako wawili ndo jihadi yako.
Kwa hivyo wazazi wako wako hai ndo jihadi yako. Leo kuna watu wangapi wamewaliza wazazi wao kwenda kupigana jihadi ambayo kwamba si jihadi, wamewacha jihadi hii ni waliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayyul amali ahabbu ila Allah, ni amali gani ambayo kwamba inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu, as-salatu ala waqtiha, kuswali wakati kwa wakati wake. Akaulizwa, thumma ayu, kisha ni lipi lingine? Birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Thumma ayu, kisha lilipi? Aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, birrul walidain, tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Ikhwatal imani wal Islam, katika uququl walidaini, katika kuwakosea wazazi wawili na katika kuwatukana wazazi wawili, yatosha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala taqul lahuma uffin, usimwambie mzazi wako uff ama neno lolote la dharau. Si lazima useme uff. Uff ina represent kila aina ya sampuli ya uff. Inaingia katika uffin, inaingia katika uffin. Kufurana furana inaingia katika uffin. Kumpigia jicho lile la Stone Cold ile unamtolea mamako jicho kama ulovuta bangi, ati unkasirika umkodolea mamako macho. Fanya adabu yako ndugu yangu. Ama waitwa wewe na mamako hauitikii na wasikia waitwa. Au mamako amekwambia nifanyie hicho kitu fulani, umekataa kufanya kitu fulani. Mamako akwambia nenda mahala fulani, umekataa kwenda mahala kama pale, ujue ya kwamba wewe unaingia katika kikundi cha uquq, unaingia katika kikundi cha kuwatukana wazazi wawili, cha kuwavunjia heshima wazazi wawili, cha kuwakosea wazazi wawili. Na ni mambo yako katika majumba yetu. Tunawatukana wazazi wetu, ikhwatal imani wal Islam. Tunawakosea heshima wazazi wetu, ikhwatal imani wal Islam. Watoto leo tumekuwa hatuna tena adabu na wazazi wetu, hatuwaogopi tena wazazi wetu, tunawaita wazazi wetu kwa majina yao. Mzazi wako aitwa Muhammad, amwita Muhammad kavu kavu, kama vile tunavyomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad kavu kavu, kana kwamba si mtume, kana kwamba hatotushufaia yaumal qiyama. Mzazi wako muitaje kwa jina lake? Kwa nini humwiti mzazi wako baba, ma? Jeuri ambayo kwamba iko ndani yetu leo, ushupavu na kejeli ambayo kwamba iko ndani yetu leo, yote inaingia katika uquq. Jambo lingine katika uquq, al-inshighalu anhuma wa adami khidmatihima, ni kujishughulisha kwa mambo yasiowanufaisha wazazi wetu na kutowahudumikia. Leo tukipigiwa simu na rafiki, tuko tayari kumfanyia hapo hapo. Tukiombwa pesa na rafiki, tuko tayari kumpatia. Tukiombwa pesa na watoto, tuko tayari kuwapatia. Mke wako akikwambia twataka hichi, twataka hichi, twataka hichi, uko tayari kuwapatia. Lakini mzazi wako akikwambia, ewe mtoto wangu nipe kitu fulani, ewe mtoto fulani nataka kitu fulani, hatuko tayari kuwapatia wazazi wetu. Hatuko tayari kuwatumikia wazazi wetu. Hatuko tayari kuwa chini ya khidma ya wazazi wetu. Hatuko tayari. Alafu mzazi wako anapokufa ndo watamani utumwe na mzazi wako. Ashakufa. Mzazi wako anapokufa ndipo utakuwa watamani kutumwa na mzazi wako.
Qudhiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Hauwezi tena kumtumikia. Alipokuwa hai ulikuwa na chansi ya kumhudumikia, lakini jeuri lako, upuzi wako, ukaamua usimhudumikie mzazi wako. Leo amekufa, ati wang'ang'ania, waomba, walia, wajuta, ya laitani, kuisha. Maji yamemwagika, hayazoleki, na kitumbua kimeingia mchanga. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-islam, rafu sauti alayhima, katika uquq ni kuinua sauti juu yao. Wazungumza na mamako, wazungumza na babako, mara wainua sauti. Ni katika sampuli za kutowaheshimu wazazi wawili, ni katika sampuli za kuwatukana wazazi wawili, ni katika sampuli za kuwakosea heshima wazazi wawili. Ikhwata al-imani wal-islam, ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhata Allahi fi sakhatihima. Radhi za Mwenyezi Mungu ziko katika radhi za wazazi wawili, na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika hasira za wazazi wawili. Usiwakosee wazazi wako, usiwakosee heshima wazazi wako, usiwatukane wazazi wako. Katika dua ambazo kwamba zinafika moja kwa moja kwa haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dua ya mzazi kumwapiza mtoto wake. Wewe mwenye kumuudhi mzazi wako, wewe mwenye kumkosea heshima mzazi wako, wewe ambao kwamba humtumikii mzazi wako, wewe ambao kwamba wamuinulia sauti mzazi wako, mzazi wako akikuinulia mkono kwa Mwenyezi Mungu akikamwambia ya Rabbi, huyu mtoto wangu ananifanya kadhaa, ananifanya kadhaa, Mwenyezi Mungu atakulipa hapa duniani kabla hujafika kaburini. Mwenyezi Mungu atakupatiliza hapa duniani kabla hujafika huko. Leo tunaona wangapi kati ya wazazi leo watoto wao wanawatesa? Ni kwa sababu ya mateso wao waliowafanyia wazazi wao. Wewe unaona wazazi wako, unaona watoto wako wanakusumbua, watoto wako wanakutia dhiki, watoto wako ndio cause ya matatizo yako. Rudi nyuma, angalia uliwafanyia nini wazazi wako. Kwa hivyo, ikhwatal imani wal Islam, tutoke hapa na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.